Mama Brian Odhiambo, na tangu mtoto wangu achukuliwe, safari ijakuwa rahisi kwangu.
Tuko na mama wetu hapa, mama wa Brian Odhiambo. Nataka huyo mama akuje hapa mbele. Wakenya, nataka muangalie huyu mama vizuri. Huyu mama kijana wake ambaye anaitwa Brian Odhiambo aliuliwa, alichukuliwa na watu wa KWS akauliwa. Huyo Brian Odhiambo ndiye alikuwa analisha huyu mama. Saizi huyu mama hana mbele wala nyuma. Huyu mama hana biashara. Huyu mama hana karo ya shule. Huyu mama hana kodi ya nyumba. Kwa hivyo tunasemaje? Tunasemaje? Kwa hivyo huyu mama siku ya leo, mimi kama Babu Owino nataka nichukue 50,000 nipatie huyu mama ajisaidie nayo kimaisha. Na nataka huyu mama nimpatie nafasi. Nataka nipatie huyu mama nafasi aongee na nyinyi, awaambie chenye iko rohoni mwake. Na Sifuna pia amemuongeza, na Senator Onyonka pia amemuongeza. Mheshimiwa Majimbo Kalasinga amemuongeza. Shika hapo mama. Mheshimiwa Caroli Omondi amemuongeza. Abigail Zuena amemuongeza. Evans Kimori amemuongeza. Na Arafat amemuongeza. Kimilu amemuongeza. Mheshimiwa Osoti amemuongeza. Mheshimiwa Caleb Amisi amemuongeza. Mheshimiwa Brian Weke amemuongeza. Mheshimiwa Oundo amemuongeza. Orengo amempatia 50,000 Kenya shillings. Mheshimiwa Gisairo amemuongeza. Mheshimiwa Wilkins amemuongeza. Mheshimiwa Pauline Njoroge amemuongeza. Kimemia Gilgil amemuongeza. Haya. Sasa nataka mama tuongeleshe dakika moja kwanza. Vijana tibim, wazee tialala, warembo ha, wamama mwe. Wacha tupatie mama nafasi. Nataka mtoke hapa. Nataka Mahanu amemuongeza. Mheshimiwa Kibagendi amemuongeza. Mheshimiwa Patrick Makau amemuongeza. Mheshimiwa Ojiambo Busia amemuongeza. Mheshimiwa Ashu amemuongeza kutoka Mombasa. Asante sana. Wacheni nipatie huyu mama nafasi aongee. Songa hivi mama. Kuja hapa mama. Nataka mnyamaze msikize huyu mama. Nataka msikize huyu mama kidogo. Mama, nataka uongeleshe hawa watoto wetu, hawa mandugu zangu na madada zangu, wazazi wetu ambao wako hapa. Waambie una feel nini?
Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Mimi ndio Mama Brian Odhiambo, na tangu mtoto wangu achukuliwe, safari ijakuwa rahisi kwangu. Mheshimiwa Kimori ndiye amekuwa akinisaidia na school fee. Nikifungiwa nyumba nampigia simu, amesimama na mimi, nimesema asante. Niko na watoto, niko na kijana form 4, niko na wa grade 9, niko na watoto wa kijana, niko na kijana mwingine alipata accident juzi hajapona. Roho yangu iko na uchungu kama mama mzazi. Roho haijapona tangu Brayo aende Januari mpaka saa hii. Sina amani kwa roho yangu. Gen Z watoto wenzangu, jana walichukua Brayo, kesho ni mwingine watachukua. Msikubali mwingine achukuliwe tena. Tafadhali. Nimerudishia Mungu asante kwa kusimama hapa siku ya leo, na nimeambia Mheshimiwa Kimori asante kwa kunisupport yenye amenipea. Viongozi wote wenye wamenisupport, wenye wako hapa siku ya leo, Linda wananchi wote, nimesema ni asante. Na Sifuna abarikiwe in the name of God. Na hii kiti yenye wanataka watapata in the name of God. Asante.
Asanteni sana. Sasa Bob Njagi pia ameongeza. Bob Njagi mnakumbuka alishikwa kule Uganda na Museveni akawekwa kwa fridge. Aliwekwa kwa fridge for 30 days. Akafufuka akarudi Kenya. Bob, nitawapatia time, nitaongea, ngojeni kidogo. Alafu Mheshimiwa Barongo engineer pia amemuongezea. Sasa
Sasa najua kuna wakora wameona mama amechukua pesa wanafikiria wanaweza guza huyu mama, si ndio? Mheshimiwa Bob Njagi, we are putting you in charge of the security of this lady. Mtu akijaribu muonyeshe vile utafanya. Huyu tumempeleka mpaka Israel, anaweza kukupiga mahali mbaya. Asante sana. Apewe ulinzi huyu mama.
Sawa sawa, sasa nataka Bob Njagi, wewe nitakuita wa mwisho, peleka huyo mama ucoordinate. Wewe usiwewe kijana na kuona venye unaangalia hiyo pesa hiyo mama. Sawa sawa.